Familia moja katika eneo la Flamingo, Nakuru iliwapoteza jamaa zao wawili baada ya gari lao kugonga lori lililokuwa limeegeshwa katika eneo la Ngata Bridge. Kwenye ajali ya pili, watu saba walifariki baada ya gari lao kugongana na trela. Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Katika makafani ya hospitali ya Annex jijini Nakuru, familia za jamaa saba waliofariki kwenye ajali ya barabarani Jumanne katika eneo la Ngata wamemiminika hapa. Simanzi ikitanda baada ya familia ya Joseph Nyongesa kubaini kuwa ndugu wawili wamefariki kwenye ajali hiyo. Godfrey Omwoncha Musioma mwenye umri wa miaka 34 na nduguye Joram Atandi Musioma mwenye umri wa miaka 21 walikuwa dereva na taniboi wa gari lililohusika kwenye ajali.
Hata tulikuwa tumeongea naye kitu saa 9 ati ninaondoka. Eh? Sasa huyo kijana ilikuwa apite kwangu achukue mgeni mwingine. Sasa sisi tunapiga simu hatupati mtu, tunapiga simu hatupati mtu. Saa 11 tunapigiwa simu wamepata ajali.
Familia ikieleza uchungu wa kuwapoteza ndugu wawili kati ya watoto saba kwa familia hiyo.
Ilibidi hii watu ya fire wakuje na zile pressure waweze kupanua hiyo gari ili mwili iweze kutoka. Hiyo ndio shida tumepata. Mama analia, watoto wawili safari moja, kijana mkubwa na kitinda mimba.
Omwoncha, Atandi na watoto watatu walio na kati ya umri wa mwaka 1 na miaka 15 ni miongoni mwa watu saba waliofariki baada ya gari walimokuwa ndani kugongana ana kwa ana na trela. Dereva wa gari la abiria lililokuwa likisafiri hadi Kisii alikuwa anajaribu kukwepa lori lililokuwa limeegeshwa barabarani baada ya kuharibika siku 3 zilizopita. Mtu mmoja alinusurika kifo na kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Kielekea town ni kama ilikuwa na spidi ya juu sana, ili kaweza kupata wenzetu walipotoka town wakielekea Kisii, hawakuweka kutarajia kuwa wataweza kitu kama hii. Tumekuwa na msangao sana, tumestuka na wengi tumekuwa tukitetemeka tukijaribu ile njia ambaye kwamba ni njia gani tuweza kuwasaidia. Hilo ndio na mapolisi waliweza kukimbia haraka.
Ilikuwa katika accelerating lane na lori ambaye ilikuwa inatoka upande wa lori kuelekea Nakuru nayo pia ikaingia kwa hiyo lane, ambapo tunashuku ilikuwa inataka kuovertake gari lingine mbele. Kwa hivyo ikakutana head on collision.
Idadi ya watu waliofariki kufuatia ajali katika eneo la duka moja kwenye barabara kuu ya Kericho kuelekea Nakuru Jumatatu usiku imefikia 7 baada ya mtu mmoja kufariki kabla ya kufikishwa hospitalini Eldoret kwa matibabu zaidi. Gari aina ya Probox liligongana ana kwa ana na trela na kusababisha vifo vya watu 6 papo hapo.
All of a sudden, Probox ikaenda mbele, alafu trailer ikakuja, they had head-on collision. And then the Probox was being cut into two.
We've managed to count like seven bodies, and we managed to take one survivor to the hospital.
Maafisa usalama wametoa onyo kwa madereva kuwa waangalifu barabarani msimu huu wa mvua ili kupunguza ajali. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.